Na kadri ninavyofahamu mimi, serikali zilizopita zilikuwa zikifanya hivyo, kushirikisha taasisi za dini kwenye maswali mbalimbali ikiwemo maswali ya kidemokrasia. Nakumbuka nilipokuwa makamu mwenyekiti wa Bunge la Katiba, sura nyingine naziona hapa tuliokuwa nao katika bunge lile, huko ni kushirikishwa katika mambo ya kidemokrasia. Kwa niseme nami pia nitafuata nyayo za walionitangulia kufuata utaratibu huo huo. Lakini nimepitia katika sheria zetu, nimekuta kwamba taasisi za dini zinasajiliwa chini ya sheria ya jumuiya za kiraia chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani. Lakini kuna taasisi zinazoshiriki moja kwa moja kwenye mambo ya chaguzi ambazo zimesajiliwa chini ya sheria ya msajili wa taasisi zisizo za kiserikali. Kwa hiyo nadhani hapa kuna utata pia wa kisheria kwamba hizi zimesajiliwa huku na hizi zimesajiliwa huku. Kwa hiyo kwa maombi yenu haya inabidi tuangalie sheria zetu zimesimamaje ili kuwapa uhalali wa kufanya kazi hizo. Lakini ndugu zangu, niseme wakati mwingine dini na siasa ni vitu vinavyokwenda sambamba, lakini wakati mwingine ni vitu vinavyokinzana. Inategemea mtu anayetumiaje. Si vibaya kiongozi wa dini kuwa mwanasiasa, lakini kuna ubaya anapoitumia dini ile kufanya siasa. Kwa hiyo ndugu zangu, yote hayo inabidi tuyatizame kwa umakini. Waheshimiwa maaskofu, swala la pili ni kuiasa serikali kuheshimu utawala wa sheria na haki za binadamu. Nashukuru sana CCT kwa kuunga mkono hatua tunazochukua katika eneo hilo. Nataka niahidi kuwa serikali itaendelea kuheshimu misingi ya utawala wa sheria na haki za binadamu, na kwamba hatutasita kuchukua hatua dhidi ya viongozi au watendaji wa serikali wasioheshimu utawala bora na kukiuka haki za binadamu. Lakini katika hilo niwaombe pia mababa askofu wa CCT pamoja na dini nyingine zote nchini kuendelea kuwahimiza wananchi kuheshimu sheria na taratibu za nchi yetu.